Naam, tunaendelea na wanafunzi kuenjoy Qur'ani tukufu na kusikiliza vipindi jinsi vinavyoendelea. Huyu ni mwanafunzi tena kutoka Madrasatul Muhajirina. Fata nasi tuendeleze kionjo na kusikiliza. Basi tutaendelea kumwambia shehe na kutufata, itakuwa ni vizuri sana. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa anta shehe?
Alhamdulillah, wa kaifa anta?
Alhamdulillah, laka shukuru azza wa jalla. Shehe, vipi, tulikuwa nataka tukuulize baadhi ya maswali. Je, utakuwa tayari?
Alhamdulillah, nitakuwa tayari.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمغلي.
Sasa unasomeaga wapi?
Madrasatul Muhajirina.
Madrasatul Muhajirina.
Naam.
Unaipenda?
Ndio.
Unampenda ustazi wako?
Ndio.
Ustazi wako anaitwa nani?
Sufian.
Sufiani. Dua yake basi moja kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afanyeje?
Allah amjalie, amlipe kheri na amlipe janna.
Allahumma amin.
Naam, mimi ni mwalimu wa Madrasatu Muhajirina, lakini vile vile ndio kiongozi wa masomo haya.
Naam. Haya shehe. Basi hapa umeshafanya muda gani na umefundisha kwa siku gani?
Takriban shule hii ina muda wa miaka miwili na nusu kuanzia mwaka 2023 2020.
Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa sasa gisi nilivyokuwa mwanzo sio gisi niko hivi. Naona mabadiliko mkubwa.
Naam. Naona mabadiliko mkubwa. Basi unapenda kabisa kusoma.
Ndio.
Basi unasomea kwanza wapi? Maana tusikuulize ukasema Madrasatul Muhajirina kumbe sijui. Wewe unasomea wapi?
Madrasa al-Muhajirin ndipo nasomea.
Hii madrasa kabisa.
Madrasa kabisa.
Mashaallah kabisa. Sasa swali langu la kwanza.
Nawahamisa vijana wenzangu tukuje tusome ni kitabu cha Allah ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira.
Naam. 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 Allahumma amin. Basi shehe, tulikuwa nataka kuuliza.
Ya takriban kwa hii miezi misita alhamdulillah nishahifadhi juzu 4.
Naam, alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kiwango hicho alichonijalia.
Naam. Basi
Hivi nina juzu 15.
hifdhu.
Ndio.
Alhamdulillah kabisa. Mwenyezi Mungu akujalie na kulipe na wewe. Allahumma amin.
Amin.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru Allah kwa kusaidia tumeamka salama. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilahi nushur. Kama mnavyoona leo nimekwenda kutembelea wanafunzi wa Madrasatul Muhajirina na hii ni Muhajirina TV. Hatuna mengi ya kuwajuza sana, ni lazima mtajionea nyinyi wenyewe kitu ambacho kinaendelea. Basi nimekwenda kumtembelea ustazi wa masomo na ataniambia nini ambacho kinaendelea, na kwanza atajitambulisha mwenyewe na kutujuza mambo mengi sana zaidi. Fuatilia kwenda nasi, ponda muda wako kwa ajili ya Allah, tufuatilie mengi zaidi utayajua hapa. Naam Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za kuamka mzee wangu?
Nzuri, alhamdulillah.
Naam, nimekuona tu hapa bado sijajua wewe ni nani.
Naam, mimi ni mwalimu wa Madrasatu Muhajirina, lakini vile vile ndio kiongozi wa masomo haya.
Naam. Haya Sheikh. Basi hapa umeshafanya muda gani na umefundisha kwa siku gani?
Takriban shule hii ina muda wa miaka 2.5 kuanzia mwaka 2023, 2023 mwezi wa 4 ndio shule hii ilianza. Na ilianza kwanza kabisa ilianza nyumbani kwangu ndio ilianza.
Naam.
Baadaye tukahama alhamdulillah mpaka pale Mwenyezi Mungu akatujalia kupata sehemu ndio tukaendeleza shule hii alhamdulillah.
Naam, kuhusiana na madrasa na jinsi ilivyoanza na huo ndio ustazi wake, unaonaje wanafunzi wako na umefundisha vipi, na haya madrasa yameshafaidika na kunufaisha wanafunzi kama wangapi, na inaendelea vipi maendeleo yake?
Mashallah alhamdulillah, kwa kweli tangu kuanza kwa madrasa hii
Naam.
kwa kweli kuna maendeleo ambayo ni makubwa. Kwa huu muda wa miaka 2 kuna wale wanafunzi ambao tayari alhamdulillah wameshahifadhi juzuu 15 na kuna wale ambao wameshahifadhi juzuu 23, umeona, na kuna wale ambao wangaliki wanaanzaanza juzuu 2, juzuu 3, 5 mpaka 7 alhamdulillah.
Naam. Mashallah. Naam.
Na kwa kweli sio kwa ujanja wangu bali ni msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nashukuru sana walimu ambao tunaoshirikiana nao katika kusomesha.
Na hivi mko walimu wangapi ambao mnafundisha kwenye haya madrasa?
Walimu takriban tuko watatu, lakini wanafunzi ni wengi sana. Sio hawa watu ambao unawaona hapa. Wanafunzi ni wengi sana, wako karibu mamia, mia na takriban na vitu. Walimu watatu.
Naam, ningependa kujua hao walimu ambao wanafundisha hapa na wanapata vipi na uvumilivu gani wameshapata na kutokana na kipato kidogo au madrasa yanalipa vipi? Basi ningependa kujua hapo kama kuna wadhamini au vipi.
Kuhusikana swala la wadhamini, hakuna mdhamini ambaye ameshajitokeza kuhusu kusema kwamba mimi hamasomo mimi nasimamia, mimi nitakuwa nawalipa walimu, isipokuwa Allah amenijalia mimi peke yangu binafsi kile ambacho ninachokipata katika njia zangu nachangia na walimu wenzangu, nikipata kidogo na waona na wapa subra tu, na vile vile nawahusia sana kuvumilia, sababu malengo yetu sio kupata au sio utajiri.
Naam. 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 Naam.
Malengo yetu ni kuelimisha jamii na malipo makubwa sana tunataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ama sukana swala la mdhamini hapa, sisi hatuna mdhamini wa aina yoyote ile, lakini kama atajitokeza mdhamini na kusema kwamba Sheikh, mimi niko tayari kusimamia hapa walimu,
Naam.
alhamdulillah tutamkaribisha tu, hatujabana milango, milango iko wazi kwa yule ambaye yuko tayari kujitokeza kwa ajili ya kusimamia shule hii la kwa tazama walimu, mashallah, alhamdulillah.
Basi hii ni Muhajirina TV, huyu ni ustazi kama anavyosema ya watu wengi tunakimbia kusaidia watoto na wanafunzi, tunabakilia kusaidia wasanii na wengine. Basi madrasa haya yana mdhamini, wanajipanga wenyewe na kumwomba Allah. Basi na mimi dua yangu miongoni mwa dua ambazo nawaombea, Allah wajalie shehe na walipe kwa uvumilivu. Mengine basi Mwenyezi Mungu atajua mwenyewe atawapatia vipi. Alhamdulillah.
Kwanza nakushukuru sana mtangazaji kwa kujitolea muda wako kuweza kutuhoji na kutuuliza kile ambacho kinaendelea kwenye shule hii ya madrasa.
Naam.
Alhamdulillah, na karibuni sana.
Naam.
Sisi tupo tayari kwa muda wote kuwapokea, na ule ambaye atakayejitokeza kwa ajili ya kuwasaidia walimu anakaribishwa.
Naam. Naam. Basi inshallah mwalimu alisema kama haya masomo yanaendelea vizuri na yapo salama, tunashukuru na sisi ili tupate sasa uaminifu. Endelea kutufuata muda wako kwa ajili ya Allah, basi utakuwa vizuri na utakuwa mzuri kabisa kutufuata kwenye kipindi chetu cha Muhajirina TV. Alhamdulillah. Basi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Majina unaitwa nani?
Hamza.
Hamza.
Ndio.
Unakaa wapi?
Lisungwe.
Lisungwe. Basi alhamdulillah, huyu ni mwanafunzi ambaye anasomea kwenye madrasatul Muhajirina. Tutaendelea kumsikiliza na kufanya vizuri na kutufuata, tutakuwa ni vizuri. Sasa unasomeaga wapi?
Madrasatul Muhajirina.
Madrasatul Muhajirina.
Naam.
Unaipenda?
Ndio.
Unampenda ustazi wako?
Ndio.
Ustazi wako anaitwa nani?
Sufian.
Sufiani. Dua yake basi moja kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afanyeje?
Allah amjalie, amlipe kheri na amlipe janna.
Alhamma amin. Basi Sheikh, tunashukuru sana kwa dua yako Sheikh Hamza, ndio ulisema.
Ndio.
Basi kwa hapa ulikuwa ushasoma, sasa hivi kwanza una juzu ngapi?
Hivi nina juzu 15.
Hifdhu?
Ndio.
Alhamdulillah kabisa, Mwenyezi Mungu akujalie na kulipe na wewe, alhamma amin.
Amin.
Basi kwa gisi ushasoma, Unaonaje haya madrasa na gisi unaendelea kupambana na haya madrasa vipi kwa sasa?
Hivi namshukuru Mungu alhamdulillah. Kwa sasa gisi nilivyokuwa mwanzo sio gisi niko hivi. Naona mabadiliko mkubwa.
Naam. Naona mabadiliko mkubwa. Basi unapenda kabisa kusoma.
Ndiyo.
Basi Allah akulipe, rahma, amin.
Amin.
Vipi kwa sasa hivi nikikuuliza usome hata sura kadogo, unaweza ukasoma ama baadhi ya aya tu kwenye umeshahifadhi, yoyote tu sura tu kabisa. Unaweza ukasoma?
Ndiyo.
Basi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah.
Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Yawma la yughni mawlan 'an mawlan shay'an wa la hum yunsarun illa man rahima Allah innahu huwal azizur rahim. Inna shajarata az-zaqqum ta'amul athim kalmughli yaghli fil butun kaghalyi al-hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim.
Naam, mashallah, mashallah, tunashukuru sana, Allah kujalie. Hicho ni kipaji kutoka Madrasatul Muhajirina. Endelea kutufuatilia na kuenjoy kabisa Qur'an tukufu. Naam, tunaendelea na wanafunzi kuenjoy Qur'ani tukufu na kusikiliza vipindi jinsi vinavyoendelea. Huyu ni mwanafunzi tena kutoka Madrasatul Muhajirina. Fuata nasi tuendeleze kionjo na kusikiliza. Basi tutaendelea kumwambia shehe na kutufuata, itakuwa ni vizuri sana. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa anta shehe?
Alhamdulillah, wa kaifa anta?
Alhamdulillah, laka shukuru azza wa jalla. Shehe, vipi, tulikuwa nataka tukuulize baadhi ya maswali. Je, utakuwa tayari?
Alhamdulillah, nitakuwa tayari.
Naam, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Naitwa Munir.
Nani?
Munir ya
Munir. Mashaallah kabisa ya. Sawa, swali langu ilikuwa kwanza kukuuliza unasomea kwanza wapi? Maana tusikuulize ukasema Madrasatul Muhajirina kumbe sijui. Wewe unasomea wapi?
Madrasa al-Muhajirin ndipo nasomea.
Ah, hii madrasa kabisa.
Madrasa kabisa.
Mashaallah kabisa. Sasa swali langu la kwanza ilikuwa je, haya madrasa unayapenda?
Ya ndiyo nayapenda kwa sababu ni madrasa ambayo yanaleta kheri katika jamii.
Naam.
Yanahamasisha vijana katika hasa sisi tuko tunasoma kwa kujifunza Qur'ani kwa usahihi na kwa bidii yote.
Naam. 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 Haya madrasa kwanza ulisoma kwanza una miaka mingapi kwenye haya madrasa?
Ya katika madrasa sina takriban hata mwaka mmoja na miezi kadhaa, takriban miezi misita ndio niko nayo katika madrasa.
Naam. Na hiyo miezi misita kabisa umeshanufaika vitu vingi.
Tena sana nishanifika vitu vingi sana, alhamdulillah kabisa, namshukuru Allah.
Ya, unaonaje spidi ya mwalimu kabisa na kuendeleza vizuri kabisa?
Alhamdulillah kabisa, walimu wetu Allah awazidi kuwalipa kheri, wanajitahidi kwa kadri ya uwezo Allah alio wajalia, wanatunufaisha kwa mengi kabisa.
Naam. Naam. Na kwa sasa hivi ulivyoanza kusoma, mabadiliko gani umeshayaona kwenye haya madrasa na gisi ulivyoanza kusoma, umeshaona nini ambacho kinakubadilikia kwako?
Ya mabadiliko ni mengi sana, yani kusema sasa nianze kuyasema ama nianze kuyataja, yani siwezi kuyamaliza kabisa, ni mengi kabisa.
Naam. Naam.
Yani hapo nahakikisha ni mengi kabisa, yani gisi nilikuwa niko mwanzo na gisi niko hivi, yani utofauti ni mkubwa.
Naam. Kama utofauti gani ambao umeona wakati ulikuwa unatembea tembea mtaani na kusoma na umuhimu wa masomo madrasa unaonaje?
Ya cha kwanza kwa tunufaika katika madrasa ya Al-Muhajirina ni kuhifadhi Qur'ani.
Naam. Naam.
Najikuta tunahifadhi Qur'ani kwa wepesi na kwa bidii iliyo kwa kali, kutokana na walimu bidii zao wanazo zipeleka kwa wanafunzi, mashallah.
Naam. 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 Naam kabisa. Basi sawa, hiyo ilikuwa ni swali moja lakini na majibu mengi. Sorry kwa kukusumbua. Na swali langu la pili kukuuliza, vipi umuhimu wa masomo na unahusia wenzako vipi ambao hawajasoma na wanakimbia kimbia masomo na wataki kusoma Qur'ani ya Allah, unawaambiaje?
Ya nasaha yangu kwa vijana, tena nawahimiza sana, ni kila Muislamu kujihimiza kusoma kitabu cha Allah, kwa sababu ni jukumu la kila Muislamu kukisoma hiki kitabu na kakielewa, because ni vigumu sana kupata mafanikio hapa duniani na kesho akhera bila ukijua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Jala jala.
Sasa ninawahamisa vijana wenzangu tukuje tusome ni kitabu cha Allah ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera.
Naam. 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 Allahumma amin. Basi shehe, tulikuwa nataka kukuuliza kwa sababu umeshasoma na umetoa nasaha kwa wenzako, ili tuamini kabisa na wewe umeshasoma. Unaona, tupate uhakikisho kidogo, tunaweza ukasoma hata baadhi ya aya yoyote ambayo unajisikia. Na kabla hujasoma umeshahifadhi juzu ngapi kwanza?
Ya takriban kwa hii miezi 6 alhamdulillah nishahifadhi juzu 4.
Naam, alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kiwango hicho alichonijalia.
Basi sasa kama hapa mnasoma na kweli umeshathibitisha unasoma, basi ungetusomea kwenye hiyo juzu 4 sura ambayo unajisikia yoyote tu, ili tupate kionjo na burudani ya Qur'an. Naam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما la ta'lamun.
Naam, mashallah.
Sadaqallahu al-azim.
Tunashukuru na hizo aya mbili za Surat al-Baqara. Naam, Sheikh, tunaendelea na mambo yetu na Muhajirina TV. Nyinyi ambao mnaendelea kutufata, endeleeni basi kupoteza muda wenu, malizia kipindi utakuwa umetisha sana, sababu ukipoteza muda wako kwa kufuatilia mambo ya dini unapata thawabu kama ulivyoangalia. Basi tunaendelea kusikiliza wanafunzi. Huyu ni mwanafunzi wa pili kutoka.